Shuka tena. Roho, shuka tena. Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena. Ita
Roho, shuka tena.
Imba Roho,
Shuka tena.
Kama siku,
Kama siku ya Pentekoste, Roho, shuka tena.
Kama siku,
Siku ya Pentekoste,
kama siku,
siku ya Pentekoste, shuka tena.
Kama siku,
Siku ya Pentekoste, shuka tena.
Upo? Jiandae kushusha Roho Mtakatifu wakati ukifika kuomba Roho Mtakatifu ashukie watu wetu. Bwana asifiwe. Injili ya Yohana mlango wa 20 mstari wa 19 mpaka ule wa 23, niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Amen. Naomba ukae katika uwepo wa Bwana. Tuliacha kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa namna fulani, kanisa likawa kama jiwe. Tukaamshwa na wenzetu umuhimu wa Roho Mtakatifu. Na leo naomba nikuamshe kwamba ujue umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha, utakusaidia, utakusogeza mbele mbali. Kwa nini huyo Roho Mtakatifu akija, Yesu anasema atatukumbusha yote ambayo Yesu alizungumza nasi, na hata yale ya sirini akasema atatuambia. Hatumuhitaji huyo Roho Mtakatifu. Na ndipo siku ya Pentekoste, baada ya Yesu kuambia msitoke humu mpaka mvalishwe nguvu, Roho Mtakatifu akashuka siku ya 50 baada ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Akashuka, wanafunzi wakajazwa nguvu, na ile nguvu ikasababisha injili ikahubiriwa kwa kila lugha na kwa kila kiumbe. Watu wote waliokuwa Yerusalemu siku ile wakaisikia injili ya Yesu Kristo, kwamba Yesu anaokoa, Yesu ni Mwokozi. Wakasikia injili, kila mtu kwa lugha yake. Hebu sema Yesu ni Mwokozi. Haya, sema kwa lugha ya mama. Ndumie Yesu mwikira. Sema kwa lugha ya mama yako. Mpare angesemaje? Mzee Mweteni? Mfumwa ni? Sasa walipokuwa wamekusanyika kama sisi, Hiyo Roho Mtakatifu aliposhuka, kila mtu akasikia, Wampare, Kipare, wa Machame, Machame, wapi wapi, Wasukuma, wakasikia kwa lugha yao kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Mwokozi, kwa lugha ya mama. Bwana asifiwe. Ni kazi ya nani? Kazi ya Roho Mtakatifu. Na injili ikaanza kuhubiriwa sasa pale. Na unajua wanafunzi walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, kwa sababu wamemuua mwalimu wao na wao wanatafuta wauawe, wakajifungia ndani. Katika kujifungia hawana nguvu, hawana ujasiri, hawana ushujaa. Lakini baada ya kuvikwa nguvu tu hivi, Roho Mtakatifu aliposhuka, yule Petro aliyetishwa na yule msichana, mnakumbuka wakati Yesu anateswa, mnakumbuka? Kuna kasichana kamwambia, wewe Petro ulikuwa pamoja na huyu Bwana na wewe ni wa kuuawa. Akasema, wewe msichana, nina nini na wewe? Hofu hiyo sio hofu hiyo. Hofu, mimi simjui huyo mtu jamani. Lakini Yesu ni mwema sana. Yesu ni mwema. Anamkana Yesu hadharani, mimi simjui huyo mtu, achana na mimi. Alafu bado Yesu anakuja kumtumia, anasema katika mwamba huu nitalijenga hekalu. Yesu sio mwema? Wewe umemkana mara ngapi? Na bado anakungoja tu urudi. Usiporudi ndio shida. Haya, njooni tusemezane, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama. Ni wewe tu na mimi. Ukirudi Yesu anakupokea. Ukipotelea huko kama Yuda umekwisha. Unajua shida ya Yuda ni nini? Hakujutia dhambi yake, hakwenda kwenye toba, akaishia, akajinyonga. Bwana asifiwe. Huyu Petro aliyeogopa yule msichana anasimama kwa ujasiri, anahubiri. Wakisema wamelewa, anasema hapana, hatujalewa. Huyu ni Roho, yule tuliambiwa na Yoeli atashuka, ndiye ameshukia watu hawa. Yesu ni Mwokozi. Bwana asifiwe. Petro akahubiri kwa ushujaa mkubwa. Hayupo. Kama hata kubeba Biblia unatembea nayo hata sokoni unapokuja ibadani au unapokwenda kufanya, kama una ujasiri, usikii hiyo nguvu, Roho Mtakatifu unaificha imani yako. Yeye Petro akasimama akasema na kuhubiri kwa sauti kubwa. Je, sisi na sisi hatuna hofu kwamba bado Yesu hajafufuka? Sisi na sisi hatuna hofu kwamba Roho Mtakatifu hawezi kunisaidia? Tunaitwa asubuhi hii kuwa jasiri katika Roho Mtakatifu. Fungua moyo wako, utakapoomba achia Roho Mtakatifu aingie ndani. Yeye atakusaidia na kukufundisha namna ya kupata ujasiri wa kusonga mbele. Amen. Utakuwa jasiri tu na utatulia. Roho Mtakatifu akiwa ndani atalia kwa lazima. Hutatulia, hutaona dhambi unyamaze, utakwenda kukemea. Bwana asifiwe. Utakemea. Kwa nini? Ndani yako kuna moto wa Roho Mtakatifu wa kushuhudia Injili. Amen. Na huyo aliyetenda dhambi na yeye kama ana Roho Mtakatifu habishani, anajua hiyo ni kweli, kazi yangu ni kutubu. Tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja siku za kuburudishwa. Hilo ni jambo la kwanza, unakuwepo ujasiri kama wa Petro. Jambo la pili, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, ndani ya kanisa, tutaziona tabia mpya. Tutaona tabia za kunyenyekeana. Tunaona tabia za masaidiano katika familia. Bwana asifiwe. Sasa tuko kwenye somo la unyumba pia. Kuna unyenyekevu katika nyumba zetu siku hizi. Bwana asifiwe. Tunajumlisha unyumba na kushuka kwa Roho Mtakatifu. Na sasa tuko kwenye tabia mpya mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo. Kuna unyenyekevu katika nyumba zetu siku hizi. Sasa ukinyamaza, si tunajua jibu ni nini? Ukinyamaza mimi najua jibu ni nini. Mimi nafikiri mmeshaniambia hakuna, au si ndio mmeniambia hivyo? Kwa hiyo kama hakuna unyenyekevu, kuzungumza kwa unyenyekevu kila mmoja kwa mwenzake ni matokeo ya kukosekana kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu katika nyumba zetu atuhekimishe. Na hizo tabia mpya zitanipa kuijua nafasi yangu. Mimi baba ni kichwa, mimi mama ni msaidizi, si ndio jamani? Kila mtu kwa nafasi yake akikaa vizuri, kazi zinaendelea. Haleluya, haleluya. Tabia mpya inazaliwa. Nami namuomba Mungu Aachilie Roho Mtakatifu katika maisha yako na ya kwangu, katika maisha ya wanaume na wanawake, katika nyumba yetu iumbike tabia mpya ya kutembea katika Roho Mtakatifu. Tutakuwa tumerudi kwenye njia. Bwana asifiwe. Tabia mpya. Mama, Bwana asifiwe. Mambo ya feminism yametufikisha pabaya. Sasa nikisema hii sijui nitaambiwa sasa na wapiga una nini. Tangu Beijing mnakumbuka maisha yamebadilika. Mmeona hicho kitu? Ninyi mliposema 50-50 watu ni sawa, ndipo ushoga ukaingia, ndipo usagaji ukaingia. Watoto si wako kwao, eh? Ndipo usagaji na ulawiti ukaingia. Kwa nini? Mlipewa neema na kila mashirika yanawatetea na kila sijui wanasheria wanawatetea, alafu mkaona hiyo nafasi yetu sasa tuiache tupande hapa juu. Mlipopanda wanaume wakawaogopa, wanaume wakaogopa kuoa, si ndio? Si hawaoi siku hizi jamani, wengi wamekataa. Walipoogopa kuoa wakatafuta njia nyingine, ulawiti. Wasichana walipoacha kuolewa wakatafuta njia nyingine, nini? Usagaji. Kupendana na kufanya kila kitu kwa upendo. Kwa hiyo upendo ni tunda la Roho Mtakatifu.
Nasema
Ungamianeni ninyi kwa ninyi. Hivi hizi raha za maisha tunamwachia nani? Tunagombana gombana hapa. Mke alale chumba chake, mume chumba chake. Kwani huko kwao walikosa chumba? Bwana asifiwe. We mama wewe ambaye umetoka chumba fulani, huko kwenu ulikosa chumba, alafu ukaja kwa huyu baba unaenda kutafuta chumba chake. Si kwake tu upo, huko kwake tu. Yaani huko nyumbani kwake tu. Alafu unabadilisha chumba. Si ubaki kwenu. Mimi nimefikiri tuna matatizo kidogo. Tunahitaji kuyatengeneza kutoka hapa na tuyamalize katika jina la Yesu. Hebu niombe mwanaume aliyekuja na mke wake apunge, ambaye mke wake yuko kanisani. Hebu apunge, nimwambie neno. Si upunge tu. Nataka wanaume kama watano tu waje hapa mbele. Hata kama umetoka chumba kingine njoo, leo ndio siku yake. Usipokuja tunaanza kesi hapa. Kaa mbele ya mume wako, muangalie machoni. Panuka kidogo, sogea kidogo, sogea kidogo, sogea, sogea kidogo. Sogea kidogo basi. Kaa mbele ya mke wako. Wewe umekosa mke? Unaitwa nani? Mke wa Paulo aje hapa. Mlingane mume wako, muangalie machoni. Naomba tuombe. Mungu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu ambao ulitupa kupitia mwana wako akatufia msalabani. Lakini umetupa upendo mwingine wa kupendana sisi na wake zetu, waume zetu. Shetani ameingia kule ndani kama alivyomuingilia Adamu, na yamekuweko mafarakano. Katika jina la Yesu, siku hii ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, ninakusihi ukarekebishe ndoa zetu zikawe njema. Ule upendo uliotazamia uwepo katika nyumba zetu ukawepo. Hawa wamewakilisha wa baba wengi na wamama wengi ambao ndoa zao zimeharibika. Mungu, ninakusihi ulete marekebisho leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naomba umshike mke wako mkono. Mwanaume, semeni pamoja na maneno haya pamoja nami kwa niaba ya wanaume wote. Sema, E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa mke mwema. Katika njia tumekutana na vikwazo na majaribu na vingine vimetupa kuchukia. Ninakusihi e Bwana uturehemu. Ninapomwomba mke wangu msamaha, e Bwana anisamehe kutoka moyoni na mimi nimsamehe kutoka moyoni, katika jina la Yesu. Tukubali kwa upya, maana unasema wanaotubu na kurejea unawabariki. Haya, wanaume wote sema kwa mke wako, sema mke wangu nisamehe kwa yote niliyokutendea. Ninajua nimekuumiza, hata mengine ukusema,